Isipokuwa kakukatazeni kwa sababu hapendi, amechukia nyinyi kuwa ni watukufu kama malaika. Au tusbiha min almukhalladina fil janna, au sababu nyingine iliyompelekea kukatazeni kula tunda hili, mkilila tu mtakuwa mnakaa kwenye janna hii milele, raha hizi hazitokatika tena. Na yeye hakuwa na lengo hilo. Mimi mwenzenu niko zamani hapa, sione hivyo, najua siri za maeneo haya, yari zenu, lakini wenyewe mimi nawashauri tu. Wakasamahuma, shaitani akawaapia, yani hayo maneno yake ya ushawishi kayapeleka kwa nguvu za kiapo, akawaambia inni lakuma lamina nasihin, mimi natoa nasaha, tunawashauri tu, mkipenda ushauri wangu sawa, hamkupenda basi, mkipenda mafanikio yenu kuleni hilo tunda, mtaona matokeo yake, mtakuja kuniambia. Yani maneno kama anayosema mganga vile, wakati mwongo mtupu. Shakwambia lete mbuzi hapa, we mwenyewe utafurahi, kumbe anataka kitoweo tu cha mwezi mmoja. Unaona bwana. Kwa hiyo shaitani kawaambia, waqasamahuma, amewaapia, inni lakuma lamina nasihin, mimi kwa wawili nyinyi ni mtoa nasaha tu, mwenzenu nipo hapa zamani, najua siri za hapa nyingi, mti huu siri yake na ujua mimi, unakutoeni huu kimaisha, mtakuwa watu watukufu na wakudumu milele. Halafa lahuma billahi, aliwaapia kwa jina la Allah kwa njia ya huo wasiwasi wake, ala dhalika, kuwathibitishia hilo alilotaka kuwathibitishia, hata khada'ahuma, mpaka akafanikiwa kuwahadaa. Waqad yukhda'u almu'minu billahi, Shekhe anasema mu'min huhadaika ukimpeleka kwa Mungu, ile athari ya imani yake ile ukijua kucheza nayo unamuhadaa mara moja. Atatendeshwa jambo la dhambi kwa kuogopeshwa kwa Mungu. Na hawa ni waumini wanamjua Mola wao, na huyu maluni kawaapia kwa jina la Allah, kawapiga kule kule kwenye imani. Kadiri ukiwa shehe sana, na shaitani anakujia kule kule kwenye ushehe, hakujii kwa sura za uwasiwasi, kule kule ndo anakokupigia. Kwa hiyo hawa aliwaapia kwa jina la Allah ili iwe ni wepesi kuwashawishi kufanya lile analotaka wafanye. Na muumini huhadaika ukimpeleka kwa Mungu, ushamtajia Allah, ushamlainisha, ukitaka kumpiga mara moja. Qala al-Alusi, Al-Alusi amesema wa innama ubira bisighati almufaala lilmubalagha, imezingatiwa sentensi hii kwa njia ya mufaila ili kuonyesha uzito wake. Lianna man yubari ahadan fi fi'lin yajidu fihi, mtu aliyechukua tenda ya kumshawishi mtu afanye jambo, juhudi yake inakuwa ni kubwa. Huyu mimi nataka lazima afanye hivi. Kwa hiyo mbinu zote nzuri nzuri zinazoweza kukubaliwa na moyo wa anayeshawishiwa atazitumia. Hachoki mtu kufanya hivyo, anakuwa na bidii sana, ndo mpaka akatumia lugha nzuri kama hivi. Inni lakuma lamina nasihin, mimi wallahi kwenu nyinyi mie si adui yenu, na wanasihi tu, kwa sababu siri za hapa nazijua, na ukizingatia kweli yupo zamani, maeneo hayo anayafahamu, basi mnaweza mkashawishika mara moja. Fadallahuma bighururi. Lakini naona muda unaenda, hii hapa tuiweke leo kwanza, tutakuja kuendelea kutoka hapo kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Taishia hapo aya 21 insha Allah. Narudia tena, bismillahir rahmanir rahim. Qala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya 15 hiyo, fabima qala, akasema Iblisi, Anzirni ila yaumi yub'athun, aya 14. Naomba unipe muda mpaka siku ya kufufuliwa. Qala innaka minal munzarin, Allah akamwambia umepata muda, wewe ni miongoni mwa watakaopewa muda mrefu. Qala, akasema Iblis, fabima aghwaytani, basi ninakuthibitishia kwa kule kunihukumu kwako upotovu, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ninakwenda kuwafungia kazi niwapotezee kwenye njia yako iliyonyooka, nitakwenda kuwakalilia kwenye njia yako iliyonyooka. Thumma la atiyannahum min baini aydihim, alafu nitakwenda kuwazunguka, nitawakalia mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kusotoni kwao. Kokote watakakoelekea watanikuta mimi nipo. Wala tajidu aktharahum shakirin, wengi wao hutowakuta wenye kukushukuru. Qala khruj minha, Allah akamwambia Iblisi, toka katika eneo hili, madhuman madhura, wewe umeshuka hadhi yako na ni mwenye kudharaulika, umefukuzika katika kheri zote. Laman tabi'aka minhum, na ninakuthibitishia unakwenda kuwashawishi, lakini wallahi yoyote kati yao atakayekufuata, la amla anna jahannama minkum ajma'in, wewe na wao nyote nitajaza kwenye jahannam. Kwa hiyo wewe umekatazwa usimfuate shaitani. Kitendo chako cha kumfuata shaitani hili kosa lako mwenyewe. Huwezi kusema akanishawishi, nilikuwa sijui. Ushaambiwa usimfate, huyu ni adui yako, mtriti kama adui. Yote hayo hayasaidii, huyasikii ya Rahmani, unayasikiliza ya shaitani. Kwa hiyo unamwabudu. Yoyote kati yao atakayekufuata wewe na wao nyote najaza kwenye jahannam. Allah ndo kaamua hivyo. Wa ya Adam, na wewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi na mkeo kwenye hii shamba. Fakula min haithu shi'tuma, katika eneo hili kuleni mpendavyo, popote kwenye maeneo ya shamba hili. Wala taqraba hadhihi shajarata, lakini mti kama huu msiukaribie. Fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa ni katika waliodhulumu nafsi zao. Fawaswasa lahuma shaitanu, shaitani akawafungia kazi, kaanza nao, akawashawishi mtu na mkewe shaitani, liyubdiya lahuma, ili awadhihirishie, awawekee wazi, mauri anhuma, maeneo yaliyositiriwa kwenye miili yao, min sawatihima, katika tupu zao. Waqala, na akasema shaitani, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, hajakukatazeni Mola wenu kula matunda ya mti huu, illa an takuna malakaini, isipokuwa hataki muwe malaika wawili, mtakuwa watukufu sana. Au takuna min alkhalidin, au sababu ya pili mtaishi milele, na yeye hata hana lengo hilo kwenu. Wakasamahuma, na akaongea nao kwa kiapo, kazungumza lugha nzito. Inni lakuma lamina nasihin, akawaambia lakini pamoja na yote mimi nawanasihi tu, mimi nakupeni nasaha zangu, mkipenda sawa, hamkupenda si walazimishi, hiari yenu wenyewe. Ndo mtu mbaya alivyo, anakuwa mwerevu na kazi yake. Tunaishia hapo kwenye aya ya 21, 22 tutakuja kuondokea darasa ijayo. Wallahu a'lam, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.